And so it's very important, young ladies, that you that are single,
Mabinti ni muhimu sana, ninyi ambao bado hamna watu,
that you have a good name.
muwe na jina nzuri, uwe na sifa njema.
Whenever we are seeking a wife,
Tunapotafuta mke,
one of the best places to look
mahali bora sana pa kutafuta ni katika Kristo.
is in Christ. Good afternoon.
Habari za mchana,
How's everybody doing?
mnaendeleaje?
All right, so my name is Jimmy Frederick.
Jina langu ni Jimmy Frederick.
And this is my lovely wife, Nicole Frederick.
Huyu ni mke wangu mpenzi Nicole Frederick.
Excuse me, Jimmy Frederick Jr.,
Samahani. Jimmy Frederick Jr.
because my father is senior.
Kwa sababu baba yangu ndio yule, ndio yeye anaitwa hivyo hivyo. Kwa hivyo yeye ni wa pili baada ya baba yake.
Amen. So let me correct that.
Kwa hivyo nimerekebisha hilo.
Wow. Our journey started around New Year's of 2001.
Safari yetu ilianza mwaka mpya, mwaka wa 2001.
Some of you may haven't been born yet,
Baadhi yenu inawezekana walikuwa hata hawajazaliwa, lakini hamna neno, ni sawa.
but that's okay. Yeah, okay, that's okay. And we've been married roughly around almost 22 years.
Na sasa tumekuwa kwenye ndoa yapata miaka 22.
I knew that as a young man that I wanted a wife.
Kama kijana nilijua kwamba nilihitaji mke.
But in order for me to get prepared to be a husband,
Lakini ili nijiandae kuwa mume,
I had to prepare to be a godly man.
ilibidi kwanza nijiandae kuwa mtu wa Mungu kwanza, mtu mtaua.
I had to learn how to be a godly man first,
Nilipaswa kwanza nijifunze kuwa mtu mtaua,
how to take care of myself first,
namna ya kujitunza mwenyewe kwanza,
because that was going to be more important,
kwa sababu hilo ni la muhimu zaidi.
because if I couldn't take care of myself,
Kwa sababu kama siwezi kujitunza mwenyewe,
I wouldn't be able to take care of her as a wife.
wala singeweza kumtunza mke wangu.
So I'd say to the young men that are seeking a wife,
Ninasema kwa vijana ambao wanatafuta mke,
if you are currently single right now,
kama sasa hivi wewe hauna mtu,
if you are currently by yourself,
uko peke yako,
learn how to be single.
jifunze namna ya kuishi ukiwa peke yako.
Spend that time getting closer to the Lord,
Tumia muda huo ukimkaribia Bwana,
and the Lord will prepare you
na Bwana atakuandaa, atakusaidia ukomae
and mature you to be a strong man,
ili uwe mtu mwenye nguvu.
because strong men
Kwa sababu mwanaume ambaye yuko imara
make strong husbands.
atakuwa mume imara.
Hello.
Habari.
My name is Nicole Frederick.
Mimi naitwa Nicole Frederick.
I call myself a daughter. I'm a mother,
Huwa najiita binti, mimi ni mama na pia ni mke.
and I'm a wife. But I started out very young and got saved when I was 7 years old.
Nilianza mdogo sana, niliokoka nikiwa na miaka 7.
And after 7, I really had a love for God.
Na baada ya hapo nilikuwa na pendo kwa Mungu.
I worked and served in my church.
Nilifanya kazi na kutumika kanisani kwetu.
I sung in the choir.
Niliimba kwenye kwaya.
I directed the choir.
Nilikuwa naongoza kwaya.
I played the piano.
Nilikuwa nacheza kinanda.
And I always loved worshiping God.
Na nilipenda sana kumwabudu Mungu.
I followed Jesus and I tried to live it just as holy as I could.
Nilimfuata Yesu na nikajitahidi kuishi kwa utakatifu kama nilivyoweza.
I never wanted to disappoint my father.
Sikutaka kabisa kumuudhi baba yangu.
Now, my parents,
Wazazi wangu
they were both married and they both, my father was a pastor.
Wazazi wangu walioana na baba yangu alikuwa ni mchungaji.
And my husband's parents, they are still living, and his dad was a pastor as well.
Mume wangu pia wazazi wake wao wapo bado. Baba yake naye alikuwa mchungaji.
And so we were basically born in the church.
Kwa hivyo kiukweli kimsingi sisi tumezaliwa kanisani.
But again, I had to accept Jesus first.
Lakini ukweli ni kwamba ilibidi nimpokee Bwana Yesu kwanza.
Because just because you come to church
Kwa sababu kwamba tu unakuja kanisani
doesn't mean you have relationship with Jesus.
haimaanishi unayo mahusiano na Yesu.
So I thank God that at an early age, God saved me.
Kwa hivyo namshukuru Mungu kwamba kwa miaka ile tu nikiwa mdogo Mungu aliniokoa.
And during my teenage years,
Sasa ile miaka yangu ya utineja ya chipukizi,
the Lord began to develop me into a lady, young lady that would continue serving him.
Bwana akaanza kunikuza kuwa mwanamke mdogo ambaye bado aliendelea kumtumikia yeye.
Even when I was in school,
Hata nilipokuwa shuleni,
I was a leader of, it was in a second, you all may call it secondary school.
mnaweza sema ni shule ya sekondari.
For us in the United States, it's called middle school.
Kule kwetu tunaita shule ya kati.
So it was around the 8th grade for me.
Ni kama darasa la 8 vile.
I'm not sure what age that is. That may be about
Form 1, yeah.
11, 12, 13.
Miaka 11, 12, 13 hapo. Kama form 1 au form 2.
But I was a leader of the Bible club.
Lakini nilikuwa naongoza klabu ya Biblia.
And I did not know that even then the Lord was training me to be a leader.
Na wakati huo sikujua kwamba Mungu alikuwa ananiandaa kuwa kiongozi.
Because of my parents' relationship being married,
Kwa sababu ya mahusiano ya wazazi wangu kwamba walikuwa wameoana, na mimi nikiwa tu binti mdogo nilijua kwamba ninataka niolewe.
I knew as a young lady I wanted to be married. So it's okay, young ladies,
Ni sawa kabisa mabinti
to desire to be married.
kutamani kuolewa.
But I want you to know what's very important is for you to be able to be found.
Niseme kwamba ni muhimu kwa wewe kuweza kupatikana,
Because the Bible says
kupatwa. Biblia inasema
that he that findeth a good wife
apatae mke mwema anapata kitu kizuri
finds a good thing and obtains favor of the Lord.
na anapata kibali kutoka kwa Bwana.
So I had to stay in a place where I could be located,
Kwa hivyo na mimi nilikaa mahali ambapo ningepatwa, na maisha ya mahali hapo ni ndani ya Yesu.
and that place was in Jesus.
This is where men, you come in at.
Sasa hapa ndipo vijana wa kiume mnaingilia sasa.
Because sometimes as young men,
Kwa sababu wakati mwingine vijana wa kiume
we desire a beautiful wife.
tunatamani kuwa na mke mzuri mrembo.
Oh, she's beautiful.
Oh, mrembo.
Oh,
Oh, jamani.
oh my God.
Oh, mrembo.
Oh my God. Oh God. But the problem is,
Tatizo ni kwamba
oftentimes we look in the wrong places.
mara nyingi tunatafuta mahali pasipo sahihi.
Whenever we are seeking a wife,
Tunapotafuta mke,
one of the best, best places to look
mahali bora sana pa kutafuta ni katika Kristo, kanisani, ibadani.
is in Christ, in the church, service, serving God.
Tafuta anayemtumikia Mungu.
Because it can be a challenge
Inaweza kuwa changamoto
if you are on fire for God
kama wewe una moto wa Mungu,
and you're pursuing the Lord and the person you're dating
unamtafuta Bwana, alafu yule uliye na mahusiano naye hamtafuti Mungu, hafanyi hivyo.
is not. That's going to be very difficult.
Itakuwa vigumu sana,
It's almost like as if you are unequally yoked.
na inakuwa kama umefungwa nira isivyo.
What that really means is this.
Inamaanisha nini hiyo?
Many of you are used to agriculture and farming.
Wengi wenu mmezoea kilimo.
Now, if you were to take a strong ox,
Sasa kama unaweza kumchukua yule ng'ombe yule anayelima yule mwenye nguvu, Maksai,
strong ox, Strong, ooh, strong ox
yule maksai mwenye nguvu ambaye yuko tayari sasa kulima shamba, yuko tayari kufanya kazi,
that's ready to plow, ready to work. And you yoke or connect that ox to a donkey
ukamfunga huyo maksai na punda,
that may resist
punda ambaye hataki kufanya kazi
and is not willing to plow.
na hayuko tayari kulima,
It's going to be very difficult
itakuwa vigumu sana
for the work to get done because there's an unequal yoke there.
ile kazi kufanyika, kwa sababu sasa umefunga nira isivyo sawa.
And so I want to encourage those of you who are looking for a wife or a husband,
Niwatie moyo wale ambao unatafuta mke au mume,
if all possible,
ikiwezekana hakikisha
make sure if you are a believer
kama umeokoka wewe ni muamini,
and you are in the Lord's church
uko katika kanisa la Bwana, unampenda Bwana,
and you love the Lord, that whoever you are looking for,
yeyote unayemtafuta
that they love the Lord too.
hakikisha naye anampenda Bwana pia.
And so I knew that whenever I was looking for a wife,
Kwa hivyo mimi nilijua nilipokuwa natafuta mke,
I wanted to marry someone
nilitaka nioane na mtu
that would make the work easy,
ambaye atarahisisha ile kazi,
that there wouldn't be a struggle there.
hakutakuwa na mang'ang'ano pale.
And so in 2000, going into 2001,
Kwa hivyo ule mwaka 2000 kuingia 2001
I reached a point in time in my life that
nikafika mahali katika maisha yangu
I felt I could handle a relationship.
ambapo nilijihisi kwamba niko tayari sasa kuwa kwenye mahusiano.
See, it's very important to pray,
Ni muhimu sana kuomba, Bwana,
Lord, can I handle a relationship right now?
je, ninaweza kuthibiti au kumudu mahusiano?
Am I ready to look for a wife?
Je, niko tayari kumpata mke?
Am I ready to be a wife?
Je, niko tayari hata kuwa mke?
Am I ready to be a husband?
Niko tayari kuwa mume?
And so my point is that I reached a point in my life as a young man
Sasa ninachosema ni hiki. Nilifika mahali katika maisha yangu kama kijana
that I was mature enough
ambapo nilikuwa nimekomaa vya kutosha
to handle being in a relationship
na nilikuwa naweza kuwa kwenye mahusiano
and it wouldn't compromise my walk with the Lord.
na wala haingeingilia safari yangu na Bwana.
So, when you're about, you start in your teenage years,
Ukiwa ile miaka ya teenage, macho yako yanaanza kutazama, unaanza kuona tofauti.
your eyes start wondering, you start seeing a little different. That boy looks good to you, that girl looks good to you.
Ah, huyo mvulana huyo yuko vizuri, huyo binti yuko vizuri.
So I started having those feelings like, oh, I want to be with somebody.
Na mimi nikaanza kuwa na hizo hisia, nataka na mimi niwe na mtu.
But I was still saved, but what I did,
Nilikuwa bado nimeokoka. Nilichofanya,
I was asking other girls
nilikuwa ninawauliza mabinti wengine
to hook me up with somebody else.
waniunganishe na mtu mwingine.
And when I did that,
Na nilipofanya hivyo,
there were some guys who said they knew Jesus.
kulikuwa na wajamaa fulani walikuwa wanasema wanamjua Yesu,
And I got in a couple of relationships
na nikajikuta kwenye mahusiano kadhaa
who they didn't know Jesus like they should.
wala hawakumjua Yesu kama iwapasavyo.
They were asking me to do some things that would compromise my relationship with Jesus.
Walikuwa wananiambia nifanye vitu ambavyo vingeingilia mahusiano yangu na Yesu.
They were asking me to not be pure.
Walikuwa wananitaka nisidumishe utakatifu.
And I knew then they were not for me.
Na nikajua hawa sio wa kwangu.
So as a young lady,
Kwa hivyo kama binti mdogo,
you have to have a standard for yourself,
lazima uweke kiwango cha maisha yako
even when you are wanting to be in a relationship.
unapotaka kuwa kwenye mahusiano.
So what I did, I stopped trying to look for him.
Nilichofanya, niliacha kumtafuta yeye.
I stopped looking for my husband and I prayed to Jesus.
Niliacha kumtafuta mume, nikamuomba Yesu.
I said, God, send me a husband.
Nikasema, Mungu, nitumie mume,
And then I left it alone.
na nikaiacha kwake.
And I tell you, when I did that, not too many months later,
Niwaambie nilipofanya hivyo, wala sio miezi mingi iliyopita,
we were at my church.
tulikuwa kanisani kwetu.
And my husband, he
Sasa huyu hapa wakati huo
came riding in a car,
akaja akiendesha gari,
and I was sitting outside,
na mimi nilikuwa nimekaa nje.
and he was very, very nice looking.
Jamaa alikuwa mtanashati kweli kweli.
And I said, who is that?
Nikasema, hey, nani huyu hapa?
He caught my eye. And then
Nilivutiwa naye.
I knew of him,
Nilikuwa najua habari zake
and his church was down the street from my church.
kwa sababu kanisa lao lilikuwa sio mbali sana na pale kanisa letu lilipokuwa.
And on this night, he was not supposed to be at my church.
Sasa hiyo siku hakupaswa kuwa kanisani kwetu.
And I said, what is he doing here? He's at the wrong church.
Nikasema amefuata nini hapa? Amekosea kanisa huyu.
So I was sitting in the car with my cousin,
Na kwa hivyo nilikuwa nimekaa kwenye gari na binamu yangu.
and I started asking questions about him. I said, hey, what is he doing now?
Nikaanza kuuliza huyu anafanya nini?
Is he? And my cousin told me, oh, he's in a relationship with another girl. I think he's engaged.
Binamu yangu akaniambia nafikiri ana mahusiano na binti mwingine, wana mahusiano, ni wachumba.
And I was like, oh, man.
Nikasema jamani.
And so I go in church and I'm playing the keyboard, and he comes in, he's sitting, and I'm like, he hasn't gone yet.
Kwa hivyo nikaenda kanisani, nikawa nacheza kinanda, akaingia, akakaa. Nikawa nasema mbona haondoki?
You're not supposed to be here. Why is he still here?
Hapaswi kuwa hapa, anasubiri nini?
So as I'm sitting in the service,
Kwa hivyo na mimi nikiwa nimekaa kule kwenye ibada,
I'm trying to concentrate
najaribu kubaki kwenye mwelekeo,
on the word,
kusikiliza na kukaa nikimsikiliza Bwana.
but I see her on the piano,
Ninamuona anacheza kinanda,
and I'm trying to focus.
najaribu kubaki kwenye mwelekeo.
I'm like, man, whew, jeez, oh, jeez, oh, okay.
Nasema jamani, huyu mrembo, chana chana na yeye.
Oh, God, okay, all right, yeah. So I kid you not. I kid you. I'm trying to focus,
Sio kwamba nawatania, yani nilijaribu kubaki kusikiliza, lakini si kusikiliza.
but it was very difficult.
Ilikuwa ngumu sana.
And so after service,
Sasa baada ya ibada
I gathered my strength
nikakusanya ujasiri na nguvu.
and both.
Ujasiri,
And so I walk up to her
nikamwendea,
and I reintroduce myself
nikajitambulisha kwake upya.
because, again, we've always known of each other,
Kwa sababu tulikuwa tunafahamiana, yani sio kisana, nilikuwa nafahamu habari zake, alikuwa anafahamu habari zangu.
but just haven't seen each other in many years.
Lakini tulikuwa hatujaonana miaka mingi.
So my husband had heard about me.
Kwa hivyo mume wangu alikuwa amesikia habari zangu.
He was like, oh, I remember her.
Akasema, namkumbuka huyo binti.
And so he heard about me, and because he heard about me and what I was doing in the Lord, that caused him to pursue me.
Sasa alisikia habari zangu na alisikia nilichokuwa nafanya katika Bwana na kilimpelekea aanze kunifuatilia.
And so it's very important, young ladies, that you that are single,
Mabinti ni muhimu sana. Ninyi ambao bado hamna watu,
that you have a good name.
muwe na jina nzuri, uwe na sifa njema.
You carry yourself as one that's pure for the Lord,
Jichukulie na ujioneshe ambaye yuko na roho moja na Bwana,
so you can be found.
ili pia upatikane.
But that night was a night I will never forget.
Sasa ile jioni ni jioni ambayo sitawahi isahau,
Because as much as he was about to leave, I was like, no, I don't want him to leave. I want him to stay.
kwa sababu wakati ulipokaribia yeye kuondoka, nikawa nasema jamani, mimi sitaki aondoke.
And he turned back around and he came and met me, and that started our relationship.
Na kwa hivyo aligeuka akanifuata, na ndipo tulipoanza mahusiano yetu.
And we exchanged numbers.
Tukabadilishana mawasiliano.
But when I got in the car to go home, I told my mom, I said,
Nilipoingia kwenye gari sasa kuondoka, nikamwambia mama yangu, mama,
Mom, I don't want to talk to him if he's engaged. I got to find out if he's engaged.
Sitaongea naye kama ana mchumba. Nataka nijue, je, ana mchumba?
I wanted to make sure he was okay just for me.
Nilitaka nihakikishe kwamba ni wa kwangu mimi mwenyewe.
So we called each other. And mind you, I'm still 17 years old.
Sasa kumbuka nina miaka 17. Tukapigiana simu.
And he's 21.
Wakati huo yeye ana miaka 21.
And we talk and call. And so he tells me he's 21.
Tukapigiana simu.
And I said, I'm 17, but I'll be 18 on my birthday, which is in February.
Akaniambia ana miaka 21. Nikamwambia mimi na miaka 17. Nikamwambia lakini nitafikisha miaka 18 ambayo ni Februari.
So this was January. So I'm like, I only got a couple of months.
Sasa hiyo ilikuwa Januari.
I only got, just hold on a minute. I'll be 18.
Nikamwambia wewe subiri, nitafikisha miaka 18 hivi karibuni.
In the United States, legally, you're considered to be an adult at 18.
Marekani unachukuliwa ni mtu mzima ukifikisha miaka 18.
So he could talk to me and not get in trouble with the law.
Kwa hivyo sasa alikuwa bado mwezi mmoja anisemeshe na asiwe na shida ya kisheria.
So from there, we started our relationship. Just back then, it was instant messenger. There was, I know you probably don't even remember that.
Basi tukawa tumeanza mahusiano na mawasiliano ilikuwa ni kwa kutumia messenger.
It's a way of writing. For you, it'd be like texting or like you do today.
Ni kama tu kuandikiana ujumbe kama unavyofanya leo.
But we did that for a while. We called each other a lot.
Tulikuwa tunapigiana simu sana.
We went to church together.
Tukawa tunaenda kanisani pamoja.
The foundation of our relationship, our courting, if you will, was built on Jesus.
Msingi wa uchumba wetu ulijengwa juu ya Bwana Yesu.
And so whenever our relationship was starting out,
Mahusiano yetu yalipokuwa yakianza,
you all, to be totally honest,
lazima muwe wazi.
we just started out as friends first.
Sisi tulianza kama marafiki kwanza.
Period.
Basi
Just friends first.
marafiki kwanza.
I've seen so many times
Ninasema mara nyingi sana.
where young believers want to be in a relationship
Nimeona mara nyingi sana ambapo waamini wanataka kuwa kwenye mahusiano.
and they rush into the emotional parts of the relationship,
Wanakimbilia sana ile eneo la hisia,
but they don't work at the spiritual parts of the relationship.
lakini hawashughulikii sehemu ya kiroho ya mahusiano yao.
It's almost as if you build a house
Ni kana kwamba unajenga nyumba,
and you pour the floor
unamimina ule msingi
and you don't give it time to settle or to get hard.
na hauruhusu ukauke.
So many times we build relationships incorrectly.
Kwa hivyo mara nyingi tunajenga mahusiano isivyo sawa.
And so this is what I'm telling you all today.
Kwa hivyo ninachowaambia wote ni hiki leo.
It's very important to have a solid foundation in Christ first.
Ni muhimu sana kuwa na msingi imara kwanza.
Build the foundation first,
Hakikisha unajenga msingi kwanza.
and then build everything else around it.
Baada ya hapo sasa jenga kila kitu baada na.
If everything else falls,
Vingine vyote vikibomoka,
you have enough to start over again in Christ.
bado una msingi mzuri ambapo unaweza kuanza tena.
And so a year went by, relationships going well,
Ukapita mwaka, mahusiano yanaendelea vizuri.
and I felt that I was ready, or the relationship was ready
Nikahisi kwamba haya mahusiano yako tayari kwa ajili ya uchumba sasa.
for engagement. So I proposed.
Kwa hivyo nikamchumbia,
I got a ring, got on one knee,
nikachukua pete, nikapiga goti,
and I said, Nicole, will.
nikamwambia Nicole, ungependa nikuoe?
And she said,
Akasema ndio.
Yes.
and so we're engaged for roughly about 2 months.
Tukachumbiana kama miezi miwili.
And I was in college at the time.
Nilikuwa chuoni wakati huo.
I finished my exams,
Nikamaliza mitihani.
finished my testing,
Nikamaliza mitihani yangu.
and I had the rest of the day,
Nikawa na hizo siku zilizobaki.
and we had planned to go to the beach.
Na tukawa tumepanga kwenda ufukweni wa bahari.
And so whenever I had visited her that day,
Nilipomtembelea hiyo siku,
she had an uncertain look on her face.
usoni mwake alikuwa ni kama ana maswali, hana uhakika.
And I asked her, was everything okay?
Nikamuuliza, je, kila kitu ni sawa?
And then she said,
Akasema,
I don't know if I want to marry you.
sijui kama nataka kuolewa na wewe.
I crushed his heart.
Aha.
And he got so upset. I said, I think I just want to be friends.
Akasema mimi nataka tu tuwe marafiki.
and I was like, I don't want to just be friends.
Na mimi nikasema, mimi sitaki tu tuwe marafiki.
But I had somebody else telling me that I should not marry him.
Ni kwamba kuna mtu mwingine aliniambia nisiolewe naye.
I listened to the wrong person.
Nikawa nimemsikiliza mtu ambaye sio sahihi.
So there was some confusion there going on.
Kwa hivyo ni kama nilichanganyikiwa namna fulani.
And we know that God is not the author of confusion.
Na tunajua Mungu yeye sio chanzo cha kuchanganyikiwa.
But I wanted to be very, very, very sure this was who God wanted me to be with.
Nilitaka niwe na uhakika kabisa kwamba huyu ndiye ambaye Mungu anataka niwe pamoja naye.
I didn't want to make a mistake.
Na wala sikutaka nikosee.
I wanted whoever I married, I wanted to be this with them forever.
Nilitaka yule atakayenioa nibaki naye milele.
And so there, yes, whenever you get engaged,
Ndiyo unapochumbiwa.
there is, as a lady, you have the choice to say yes or no.
Mtu anapotaka kukuchumbia binti, una uchaguzi wa kusema ndio au hapana.
Because we were talking about your life.
Kwa sababu hapa tunasema habari ya maisha yako.
And you do have to say to yourself as a lady, am I willing to serve this person?
Na lazima ujiambie kama binti, je, mimi niko tayari kumtumikia mtu huyu?
Am I willing to be led by my husband?
Je, niko tayari niongozwe na mume wangu?
Is this someone I can obey?
Je, huyu ni mtu ambaye nitamtii?
And so, later,
Baadaye
So meanwhile,
wakati huo sasa
I was invited to be a groomsman
nikawa nimekaribishwa kuwa wale wa maharusi wadogo, mpambe wa harusi.
in my cousin's wedding.
Wale maids wale kwa harusi ya binamu yangu.
And so I was in my cousin's wedding,
Niko kwenye harusi ya binamu yangu
and there was another woman
na pakawa pana mwanamke mwingine
that was a bridesmaid.
ambaye naye alikuwa ni maids.
Now, mind you, we're supposed to be broken up at this time.
Sasa kumbuka tumeshaachana, ni kama tumeshaachana na huyu hapa.
And so this young lady that was at the wedding,
Kwa hivyo huyu binti ambaye alikuwa kwenye ile harusi akawa ananiangalia.
she's looking at me like, she was interested in me.
Alionekana kuvutiwa kwangu.
Now, mind you, I wasn't interested in her.
Mimi nilikuwa sivutiwi kwake.
And when I told her
Nilipomwambia
about this lady at this wedding, she got upset.
kwa habari ya huyo binti mwingine, alikasirika.
Ooh.
Hey!
And I said to myself, now I thought we were broken up.
Nikajiambia, mbona naona kama si tulishaachana, uchumba si ulishavunjika?
I thought we weren't together.
Mimi nilifikiri hatuna mahusiano sasa ya uchumba tena.
So I'm like, why are you getting upset?
Sasa kinachokukasirisha ni nini?
So that let me know
Sasa hiyo ikanisaidia kujua
that there were still some feelings there.
bado kulikuwa na kahisia mahali moyoni. Ndiyo. Aha.
And so there were some discussions that we had to make.
Kwa hivyo tukawa na majadiliano ambayo tulipaswa kuwa nayo
And so through prayer
kwa maombi na kumtafuta Bwana.
and seeking the Lord, the Lord confirmed
Bwana akathibitisha,
and really confirmed to both of us
na alithibitisha kwetu wote
on the same night
usiku ule ule,
after a powerful service,
baada ya ibada moja ilikuwa ya nguvu sana.
God moved that night.
Mungu alitembea huo usiku.
You know how sometimes
Unajua kuna nyakati
you be in a service so strong
Umetoka kwenye ibada ya nguvu sana.
Even when you get home, you still feel the presence of God on you.
Ukifika nyumbani bado unahisi ule uwepo wa Mungu.
It was like that.
Ilikuwa kama hivyo.
And so we both heard the Lord say
Wote tulimsikia Bwana akisema
that this was of me.
kwamba hili jambo ni la kwake.
And so from that night,
Kuanzia hiyo siku, usiku huo,
the engagement was back on.
sasa uchumba wetu ukarudi tena.